Finally mazishi ya Shantel inafanyika moja kwa moja, tukiona kwamba atazikwa pale katika eneo la kuzika watu ambao ni makaburini. Shantel mazishi yake itakuwa ni mazishi ya huruma, maana Becky atalia sana, maana Becky hakuamini kwamba ameweza kumpoteza Shantel. Ataanza kukumbuka vile walikuwa pamoja. Ni huruma mkubwa mpenzi mtazamaji, kwa kweli Shantel akizikwa. Tumeona kwamba watu wengi watahudhuria mazishi yake akiwemo Junior na akiwemo watu wengi ambao kwa kweli tunafahamu kwamba walikuwa pia wanampenda Shantel. Yaani ni kitu cha kushangaza maana Shantel ametuacha na mazishi yake yamefanyika. Tumeona kwamba amezikwa pale makaburini. Kwa kweli mpenzi mtazamaji, fahamu kwamba Shantel alikuwa ni msichana bora zaidi. Ndio kitu ambacho tu alikuwa nacho ni kuweza kuleta sarakasi na kuweza kukua msichana ambaye alikuwa naughty. Nikisema naughty namaanisha kwamba Shantel alipenda sana vurugu, alipenda sana kuleta fujo, lakini alikuwa ni mtu bora zaidi. Wengi wanamkumbuka kwa hiyo. Na sasa hivi ni marehemu Shantel amefariki. Shantel amefariki yani vibaya sana na amezikwa. Ya Shantel yameisha. Hautamuona tena kwenye kipindi cha Becky, labda tu uweze kumuona kama ghost, lakini reality Shantel is no more. Shantel ashazikwa, tumemzika. Shantel tumemzika, na wacha tumpatie last respect. Tuweze kuandika kwenye comment section, rest in peace Shantel. Rest in peace Shantel. Hiyo ni last respect tutaweza kupatia msichana wetu Shantel ambaye alikuwa ni mzuri ndio, lakini alikuwa tuna ubaya kidogo ambao ulikuwa unamsumbua sababu ya mali, lakini ameweza kufariki dunia. Ni huruma mkubwa, hata kama tunamchukia tumpatie last respect. May her soul rest in peace.